Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Striker wa Simba anamzungumzia Meddie Kagere MK14, majina mengi kama hayo, The Terminator na mengine mbalimbali. Amefunga bao la video katika mchezo wa SamaKiba Foundation maalum kwa ajili ya kuchangia watu wasiojiweza, ikiwa ni pamoja na kuweza kuunganika kwa pamoja katika kuliona hili. Mchezo huu maalum kwa ajili ya kuchangisha fedha za kusaidia watu wasiojiweza, na iliwezekana baada ya timu Samatta kuweza kushinda goli 6-3 dhidi ya timu Kiba, ambako kandanda lilikuwa safi kweli kweli. Lakini katika mchezo huo Kagere alikuwa akichezea timu Kiba, timu Ali Kiba, na kugeuka kuwa mwiba katika upande wa timu Samatta, ambako mabeki wake walikuwa wakiongozwa na Erasto Edward Nyoni. Kagere dakika 21 alifunga timu Kiba goli la tik-tak la acrobat alilopiga pasi maridhawa kutoka kwa kiungo Saidi Khamis Ndemla, ambako hata hivyo mpaka dakika 54 timu Samatta ilikuwa inaongoza goli 4-2 katika mchezo huo. Magoli ya timu Samatta ilifungwa na Hassan Kessy kwa penalti, Mbwana Ali Samatta akitupia mara mbili, Thomas Ulimwengu, Kevin John kutokea Serengeti Boys, huku mabao ya timu Kiba yakifungwa na Simon Happygod Msuva mawili pamoja na Meddie Kagere MK14 kutokea Simba akifunga goli moja. Unaifahamu safu ya ushambuliaji ya TP Dimaze msimu 2015 2016? Basi unaambiwa leo katika uwanja ambako ilikuwa ni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kama ilirudi tena baada ya Ali Samatta Mbwana kuweza kucheza na mwenzake Tom Ulimwengu ambako alikuwa na combination nzuri zaidi, lakini zimetumika dakika 5 tu Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu kupachika mabao mawili na ya nne katika timu yao ya timu Samatta dhidi ya timu Kiba, ambako walikubali kufungwa goli 4-2 ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mabao ya timu Kiba yakifungwa na Simon Happygod Msuva, Meddie Kagere ambaye alikuwa ni ya kusawazisha kabla ya pacha Ulimwengu na Samatta kuongeza kupiga msumari. Kikosi cha SamaKiba kiliongozwa na Mbwana Ali Samatta ndicho kilichokuwa cha kwanza kuliona goli la wapinzani wao baada ya Nyoni kunawa mpira ndani ya box na kusababisha penalti iliyofungwa kiufundi na Hassan Ramadhani Kessy. Timu ya Samatta baada ya kupata bao hilo walionekana kutaka bao lingine kwa kulindana ama kuliandama lango la timu Kiba, na dakika 23 Samatta alifanikiwa kukwamisha mpira nyavuni baada ya majaribio na majadiliano ya muda wa timu kuona wajipanga pia, na walitumia dakika 15 kukwamisha bao ama mabao mawili na kambani na aliyofanya Kagere na Msuva. Lakini hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza namalizika, timu Samatta walikuwa mbele kwa goli 4-2. Kaseja alitoa kali ya mwaka ambako alifanya makubwa. Unataka kufahamu alifanya nini? Basi ulikuwa hivi: mpira ukipigwa na Ali Kiba kwa Msuva ambaye alikuwa katika nafasi nzuri ya kufunga, hakutaka kuwa mchoyo, akampigia pande Ibrahim Jimmy Gomba ambaye alimpiga chenga kipa Kaseja hadi nje ya box akiwa katika harakati za kutaka kurudi ndani. Kaseja alipoona akazidiwa uwezo, aliamua kumvuta ili apunguze kasi. Baada ya tukio hilo, mwamuzi Osman Kadhi ambako yeye mwenyewe alimwonyesha kadi ya njano Juma Kaseja. Kumbuka mwamuzi huyu Osman Kadhi amekuwa miongoni mwa waamuzi na walimu wa waamuzi nchini Tanzania na mwenye uwezo mkubwa grade ya FIFA, lakini pia miongoni mwa waamuzi ambao ni wakongwe kutoka ligi kuu Tanzania bara, mwenye uwezo mkubwa sana kuisaidia taifa hasa kunako tasnia hii ya waamuzi katika kuelimisha na kuwapa elimu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Kumbuka mchezo huu ulikuwa ni maalum kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kusaidia wasiojiweza, ikiwa SamaKiba Foundation imeingia katika msimu wa pili mfululizo akicheza na mara zote timu ya timu Samatta imekuwa ikiongoza makushinda kunako michezo yake. Tusubiri msimu ujao tena. Niseme kila laheri, hongereni sana kwa hichi ambacho mmeweza kukibuni na kukianzisha, Samatta pamoja na Ali Kiba, msanii wa Bongo Flava ambao amekuwa akifanya vizuri chini ya King Music kwa sasa, lakini moja kati Ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi nchini Tanzania ni pamoja na uwezo huu na hichi ambacho walikiona kinafaa kuanzishwa na kuweza kutumia mchezo huo kuweza kuhakikisha kwamba wale wasiojiweza basi wanapata namna moja ama nyingine katika kuendelea kusoma na kwingine kufanya mengine makubwa zaidi ya hayo. Basi wengine ni nafasi ya kujitokeza kwenye kufanya mengine tofauti na haya, lakini yenye lengo moja la kuweza kuwasaidia wasiojiweza, kwani bado wako wengi na sidhani kama hili wanaweza kalimaliza kwa kupitia tu hichi kimoja ambacho wanakifanya. Kwa hiyo hongereni Samatta pamoja na Ali Kiba kwa hichi ambacho mmeweza kukifanya, goli 6-3, lakini yote kwa yote kilicho kinatafutwa ni mchango huo kwa ajili ya kuweza kuwasilisha kwa wasiojiweza. Mimi naitwa Kevin Over, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha una subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unapokea taarifa zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.